Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah walhamdu daima lillah, salatu wassalam ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum min yawmina hadha ila yaumiddin, wa ba'd. Tukiendelea katika wale asnafu thamania, jana tulieleza asinfu al-awwal, asinfu thani, asinfu thalith. Tukasema asinfu al-awwal ni al-fuqara, asinfu thani al-masakin, asinfu thalith ni al-amilin, na tukawaeleza kwa namna ambavyo kwamba ulama rahimahumullah walivyowaeleza. Leo tukwenda asinfu rabi'i, watu wa aina ya nne ambao kwamba wanaofaa kupewa zaka ni almuallafati qulubuhum, innama sadaqatu lilfuqarai walmasakin walamilina alaiha walmuallafati qulubuhum. Na kuna wale ambao kwamba wanaoitwa muallafa. Sisi mara nyingi sana tushasikia katika vinywa vya mashekhe, alhamdulillah, tushasikia katika vinywa vya maustadhi kwamba mara nyingi tukaambiwa almuallafa, tunajua kwamba ni wale ambao kwamba waliosilimu karibu, lakini alhamdulillah kwamba kuna upana zaidi ya hayo ambao kwamba tunayoelezewa. Almuallafa wa hum asnafun, kama ulama wanapotambia hao almuallafa si kwamba aliosilimu tu karibu, bali wako aina nyingi ya almuallafa. Aina ya kwanza ulama wanasema wanahesabika ni katika almuallafa wale ambao kwamba ni dhuafau niyya fi ahli alislam. Kwa mfano, bi an takuna indahum wahshatun min almuslimina fayutaalafuna bidaf'i zakati ilayhim, au dhuafau niyya fi aliman. Kuna wale ambao kwamba wamesilimu, sawa, wako washaingia katika Uislamu, lakini utaona bado hawajashika kisawasawa, ni kama wana hofu hofu fulani juu ya Uislamu, ni kama bado mioyo yao haijaridhika. Ama wakawa ni watu ambao kwamba mashallah wameshikamana na wala hawana wasiwasi wote na Uislamu, lakini imani zao ziko chini sana, kuswali kwa matata, mambo ya uzinifu bado wako nayo, mambo yale kijahilia bado wako nayo. Kwa hivyo tukiona kwamba ni njia bora zaidi ya kuwapatia zaka ili imani zao ziwe ni kawi na wazidi kukaa katika mstari wa sawasawa, basi tutafanya nini? Hata wacha ile cha waliosilimu mathalan, hata kama mtu aliyezaliwa katika Uislamu, lakini tunaona kwamba huyu bwana kuliko tunasema yuageragera, yani baina baina, anaona huyu aweza kutuponyoka mara moja, wacha tumpe angalau pia afanya nini, itulize moyo wake na imani yake irudi sawa sawa. Kwa nini ushasikia Waislamu wangapi? Salamu alaykum, usinipigie salamu mimi, sina haja na salamu zenu. Mimi nilikuwa mgonjwa nikalazwa, sawa, ni watu fulani wa mrengo fulani ama wa dini fulani ndio walikuja kunisaidia. Hiyo salamu yako peleka chooni, sina haja na salamu mimi. Unaona sasa, hao ni dhuafaul iman, wale wamezaliwa katika Uislamu, sawa, wameinukia katika Uislamu, lakini bado kwa sababu hakusaidiwa, yeye wafanya nini? Yuwa mkali na hataki tena Uislamu kwa sababu kufanya nini? Kwa hivyo tukiona watu kama hawa tuwapatie pia, wanaingia katika nini? Katika almuallafa kama ulama walivyotueleza. Watu wa aina pili ni sharifun fi qaumihi muslimun, sawa, yutawaqqa'u bi'itaihi islamu ghairihi min al-kufar. Ni mtu ambaye kwamba aliyesilimu, sawa, yuko katika Uislamu, na huu ni mtu mashaallah, kabla hajaingia katika Uislamu kule alipotoka ilikuwa ni mtu sio mchezo. Ndio kuna wanapotambia kwamba hakuna kabila ambayo kwamba haina sharifu, hakuna kabila ambayo kwamba haina sharifu. Na ukiangalia ni kweli kabisa, katika kila kabila, katika kila koa utakuta kuna watu fulani wao katika koa kama ile, utakuta watu kama hawa ni watu ambao kwamba wanaotambulikana sana, wazazi wao labda walifanya kazi Ya sana ya dini, au walipigania dini, au walipigania uhuru, ama walipigania chochote kile itakachokuwa. Yani sharifu ni mtu ambaye kwamba ni hakuna katika kabila yote ambayo kwamba kutakosekana watu ambao kwamba katika ile kabila ni watu ambao kwamba ni wa muhimu. Sasa ulama wanatuambia ikiwa kuna mtu ambaye kwamba atakayesilimu na akaingia katika Uislamu, na huyu ni mtu ambaye kwamba alikuwa na sauti sawa kabla ya Uislamu, kwa hivyo tunaona kwamba tukimpa huyu, tukimnyoshea huyu, inaweza ikawa ni sababu yeye atakapopewa akawapa wale watu wake, ikawa ni sababu ya kuwavutia na wao kuingia katika nini? Katika Uislamu. Hili pia linafanya nini? Huyu pia anaitwa ni muallafa. Yeye ashasilimu, labda hata hana shida sana, alhamdulillah, lakini tunampa tukiwa na matarajio huenda akawa ni sababu ya kuwavuta wengine kuingia katika Uislamu, huyu pia naye atapatiwa. Vile vile muallafa, ulama wanatuambia man yuqatilu au yukhawifu mani'i zaka, sawa, ni wale watu ambao kwamba lau tusipowapa hawa watu hapa njiani, tuseme ni kuna dola ya Kiislamu, zaka zinakusanywa sehemu tofauti tofauti, lakini kuna watu hapa hawawezi kubali hizi kitu vipite tu hivi vitu rahisi. Wa alaykum salaam wa barakatuh. Sawa, hawawezi, yani waone mali anapita hivi wayawache hivi hivi, haiwezekani. Sasa ikiwa tu kama hawa tunaogopea kwamba tusipowapa hii mali yote itafanya nini? Itaenda na maji, basi tutawapa angalau kwa kinga ile shari yao, tupate kufanya nini? Tupate kufikisha hizi zaka kwa wale ambao kwamba wanafanya nini? Wanastahiki. Kwa hivyo hawa pia katika sheria ulama wanawaita ni almuallafa, watu wanazoezeshwa mioyo yao kwa sababu madhara yao ni makubwa, lakini bisharti alhajatu ilayhi, sawa, lakini lazima kuwe kuna haja kweli tuwape, kwa sababu ikiwa mathalan lau hatutowapa hawa, itabidi kuandaliwe jeshi lije lipigane nao, gharama kubwa itatumika, wakati mwingi utapotea. Kwa hivyo kwa kumaliza haya yote, afadhali tufanye nini? Hata ndo utakuta kama kwa mfano wa kileo, utakuta mara nyingine ukipeleka gari umepigiwa mkono na polisi kusimamisha, huna hatia yote, huna lolote, lakini wewe jifanye ni kijeuri, sitoi mimi, utanifanya nini? Asikilizane makosa utakayobandikiwa, basi wewe mpatieni 50, ufanye nini? Upite kuepusha yale mashari mengi ambayo kwamba utakayo kukutana nayo. Vile vile wale ambao kwamba wanahesabika ni katika almuallafa, ulama wanatuambia man yakfina sharra man yalihi min alkufari au albughati bisharti alhajatu ilayhi, ni kwa watu ambao kwamba huyu tusipompa huyu tusipompa atatufanyia vitimbi na atatupangia njama labda kwa watu fulani, sawa, hili jambo lisifanye nini, lisiwe, basi wacha tumpe kama kumzima ule moto. Yani kwa ufupi tu ni kwamba almuallafa ni watu ambao kwamba tunawaangalia kwamba huyu kwa namna moja ama kwa namna mbili kuna umuhimu tufanye nini, tumpatie mtu kama huyu, tutafanya nini, tutampatia. Hawa ndio almuallafa ambao kwamba ulama walivyoeleza. Asinfu alkhamis wa fi riqabi. Wa fi riqabi ni kina nani? Wa hum almukatabuna kitabatan sahihatan, ni wale ambao kwamba ni watumwa lakini wakaandikishiana na wale ambao kwamba wamewamiliki kwamba ukiniletea kitu fulani mimi nitafanya nini. Sasa hapa ulama wanatuambia hata ikiwa ile kazi ambayo kwamba anayoifanya labda atafikisha zile pesa aweze kumlipa yule ambaye kwamba alifanya, aweze kujikomboa, tunaweza pia tukampatia kama kumsaidia kwa haraka, yani amalize haraka lile deni ambalo kwamba alioandikishiana na yule ambaye kwamba ni nani, ni bwana wake. Haya, asifu sadis algharimuna, wale wenye madeni. Algharimuna na wao wahum anwa'un, wao pia wako sampuli nyingi. Hawa wenye madeni ni deni aina gani ambalo kwamba mtu anastahiki kupatiwa wakati zaka zitakapogawanya, huyo ana deni, ni deni la aina gani hilo ambalo kwamba linalostahiki kupatiwa? Kwa hivyo inshallah taala kesho tutakuja kuendelea au kuanza hapa wale algharimuna wa anwa'uhum, wale wenye madeni na sampuli zile za madeni ambazo kwamba ulama walizoturuhusu kumpatia zaka yule ambaye kwamba ana deni, ni deni aina gani? Tutakuja kuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.